Ya baba, assalamu alaikum ya baba, Allah
Aleku ya baba.
Allah Allah ya baba, asalamu alaykum.
Allah ya baba. Samani jamani, kina times
Dida toa.
We, kuna sehemu anavuta hapo.
Dida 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 amevutaje?
Amevutaje Juma?
Ya baba, asalamu alaykum ya baba Said Maudhum.
Hapana, Dida toa tangazo.
Sio mwenyewe huyu jamani, mwenye huu wimbo mwenye yuko huko Abu Dhabi, Dubai, sijui wapi, lakini huyu sauti uliosikia hapa nyuma ni ya mtu anaitwa Juma Lokole.
Lokole.
Haya ya baba, hapana, samani jamani, haki ya Mungu na mtume nani, paka anatumwa tu.
Wachawi ndugu zako akia Mungu.
Hapana, huo uvutaji sio wa kawaida.
Mchawi ndugu, paka wanasingiziwa. Ha, umevutaje?
Sasa nipo. Ya baba, sasa nipo kwenye saumu.
Asante sana, tunashukuru sana studio, asante sana. Na kwa sasa moja kwa moja jamani, kama tulivyoweza kuwaambia, unaambiwa mchawi ndugu paka anatumwa tu, umenielewa eh?
Ah, sana sana.
Na hii leo katika Ngendembwe mambo ni yakoje? Twende kazi DJ kidogo dogo.
Ngendembwe.
Bora nilivyokukuta Mwanamisi. Mama, mikopo ulochukua mama, maregesho mbona upeleki kimya? Mikopo ya nini? Kwani nilivyokuja kukutunza ulikuwa unategemea nini?
Ngendembwe.
Asante hapo ulipopagusa na mimi na mtazamo nataka kuweka.
Haki ya Mungu, roho yangu mimi.
Maana mimi kutoa bure
Ngendembwe.
Kwa sababu
siogopi dudu wala mende na usafi ndo sifanyi, na humu ndo siami, ba mwenye nyumba bwanangu, mama mwenye nyumba bebe talaka iko mkononi.
halo,
Nitakukera zaidi.
Ngendembwe.
mambo moto moto jamani, katika Ngendembwe siku ya leo kunani pale? Waja msilie, waja msisononwe, mambo pambe tu.
Majaliwa. Alijaliwa kajaliwa jamani.
Riziki mafungu 7.
Ndo riziki zilivyo.
Haya.
Mnagawana. Asipopata Dida Shaibu atapata nani?
E bana jamani, Dida Adija mzee asipopata Adija Shaibu atapata Adija,
Adija nani ule? Adija mzee.
Atapata Hadija mzee.
akikosa Adija mzee atapata Khadija Kopa.
Kwa hiyo jamani watu wa YouTube kama una mtu wako unampenda naye muombe dua huko.
Muombe kheri.
Anaweza akapata mwenzie.
Dida leo tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2022.
Okay. Tarehe 7 leo, siku zaenda.
Binafsi hawa nilikutana mtu na mkewe hapa, nilikutana nao kabisa hawa. Huyu ndugu yangu anaitwa Hamidu Rashidi. Ushanifahamu vizuri Dida, ambaye umri wake sasa hivi ni miaka 30, mkazi wa Mzambarauni, mtaa wa Jenga Uza pale Chamanzi, Dar es Salaam. Unajua ile staili ya kujenga uza ile.
Ndio.
Kwa ndo mtaa wao maarufu pale Dar es Salaam pale Chamanzi. Anaituhumu familia yake upande wa baba yake kutotaka afanikiwe kimaisha na kuzibiwa riziki ya kazi. Baba yake anamloga na upande wote wa familia, upande wa baba yake wanafanya nini? Wanamloga asipate riziki.
Wanamroga.
Kajuaje?
Ehe. Pamoja na kuishi maisha magumu ya kuombaomba mtaani hapo, Hamidu amesema kiini cha matatizo yote yamekuja baada ya kuoa mwanamke na harusi kufanyika upande wa mama.
Yeah.
Yaani upande kwa mama yake Hamidu.
Kwa mama yake
Kwa hiyo upande wa baba wamefanya nini? Wamechukia.
wamekasirika.
Labda ukiwa na experience ya kuoa Dida, ya kuolewa.
Kwa Dida ana experience ya kuolewa.
Ya kuolewa na Juma na wewe.
Tuna experience eh? Kwamba ndio nini yani kwa mfano.
Harusi ifanyike wapi? Kwa upande wa baba, upande wa mama?
Mimi harusi mje kwetu kwa mama.
Wewe si kwa mama.
Kwa mama.
Kwa mama pale.
Sasa upande wa baba ulichukia baadaye.
Hata turubai zikiwa 50.
Mimi kwa mjomba wangu Sinza pale.
Na walichochukia zaidi familia yake ni kusimamiwa na wajomba, jambo ambalo ndugu wa upande wa baba hawajapendezwa nalo. Umenielewa vizuri eh? Huyu hapa Hamidu na maelezo zaidi kupitia Ngendembwe leo tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2022. Tumsikilize Hamidu.
Naitwa Hamidu Rashidi, ni mkazi wa huku Chamazi Mzambarauni. Nilikuwa na shida yangu au matatizo yangu katika familia yangu. Mimi naitwa Hamidu, nimeoa na mke mmoja na watoto wawili. Ila toka nioe, kwa sababu nimeoa mwaka 2017 tarehe 21 kwa mke 22. Toka nioe, mizunguko yangu ya kazi yani kimaisha imebadilika kabisa. Nilikuwa nikipata kazi, kwa sababu kazi zangu za daladala, nikipata kazi kama hivi, nikienda kwenye daladala kama hivi, nikiitwa nikifanya kazi, basi nashushwa. Yaani sifiki siku mbili siku tatu nashushwa. Kwa sababu watu wanalalamika kwamba hela sitoi na hela sipatikani, lakini mwenyewe kila nikijiangalia nakuta akichukua mtu mwingine akiwa kwenye nafasi hela inapatikana. Kwa hiyo nimehangaika huku na kule, mke wangu naye akahangaika biashara hizi ndo kama hivyo. Yaani kiupande sasa hivi ndo siko vizuri, siko vizuri, siko vizuri. Sasa wakubwa wakaniweka chini wakaniambia bwana, kama vipi hangaika hangaika, kazi sasa hivi za kuhangaika, nikabidi nizunguruke huku na kule. Kweli kila nikikaa huku na kule, nimeenda kwa ambao waganga wataalamu, Wakaniambia bwana, wewe matatizo nyumbani kwenu ndo na matatizo. Na yote hii shughuli unaifanya kwamba sote wengine ni ndugu zako. Basi nikawa napewa dawa za kutumia, nafanya kazi siku mbili tatu, ndo kama hivyo, nafanya kazi siku mbili tatu. Sasa hali ikaenda, baadaye tena katika tatizo lingine tena kwenye nguvu za kiume. Wakanivunja nguvu za kiume kama miezi mitatu hivi. Nimehangaika sana hospitali, nimetupa sana hela hospitali. Tatizo wapi? Sasa mke wangu kuna sehemu alienda kwa ajili ya dawa za biashara. Kufika kule akapewa dawa za biashara, kipindi kile anauza sambusa. Sasa alivyokuja huku akaniambia, kwa sababu mimi nilishakata tamaa kabisa kwenye masuala haya ya waganga. Akaona mume wangu kuna moja mbili tatu hivi na hivi na hivi, twende tukajaribu, aweza kukusaidia. Ikabidi mimi niende. Kwenda kule yule akaniangalizia akaniambia kweli huyu ana jini mahaba na mimi nitamtibia na atakaa sawa. Huko hospitali mnapoenda mnatupa tu hela. Kweli Mungu sasa maana akanitibia nikakaa sawa, nikarudi katika hali yangu kabisa. Lakini sasa imeenda bado tena ikawa tena wamezunguka kazi. Huku na kule huku na kule, ndio likawa limefungwa kabisa riziki za kazi, sio mimi sio mke wangu. Sasa imeenda mke wangu akakaa akasema, hii sio bure. Haiwezekani wewe unakuwa hivi kwetu sisi, hata kama hali ngumu sawa, lakini sio sisi, yani watu wa kuomba kila siku. Kila siku watu wa kuomba, tuingie kule tuingie kule. Yani sisi msaada wetu mkubwa tuingie majumbani kwa watu kuomba. Sasa kwa yeye inakuwa hivi, sio bure, hapa kuna kivuli cha watu inachofanya hivi.
Mmesikia lakini au mlikuwa msikilizi?
Tumesikia. Amehangaika, kagundua kwamba akafanyaje hapo?
Akafanyeje? Wewe ndio tukuuliza akafanyeje?
Wewe umesikia? Eh? Anatoa macho.
Akahangaika,
Akahangaika akafanyeje?
Kafanyaje?
akagundua kwamba watu familia imemnani.
Umefanya.
Wamemlogaloga vipi?
Hebu tuambie Dida kwa uzoefu wako.
Na wauliza nyinyi, amelogwaje?
Tulikuwa busy, tulikuwa tunavuta uradi.
Tulikuwa busy kidogo tunavuta uradi.
Mnavuta uradi upi? Amesema kwamba huyu kaka alishaenda kwa wataalamu akaambiwa kwamba na jini mahaba. Jini mahaba likatoka. Mshanielewa? Sijui akaenda kwa mganga gani, sijui kafanyiwa mambo gani. Hebu kipige tena kwanza, wakisikize kwa uzuri, wasikize kwa uzuri.
Empiga tena. Babu usinisemeshe.
Babu Idi usimsemeshe mwenzio, msikilize.
Jini mahaba tena? Wewe tulikuwa tunaongea mambo ya ndoa.
Msikilize vizuri.
Sawa basi nyamaza.